Tatu, kuna watu ambao hawataki tu kuelewa. Kwa hiyo kwa mfano kwamba uamuzi wa chama kuingia kwenye serikali na kuhusiana na madhila ya Wazanzibari. Je, kuingia JNU mmekubaliana na kuhalalisha uchaguzi wa 2020? Kwanza ni muhimu sana kuelewa hayo madhila ya Wazanzibari, hao Wazanzibari ni wanachama wa ACT, sio wanachama wa chama kingine chochote cha siasa Zanzibar. Hayo madhila nyinyi mmeyajua kwa kuwa yamekuwa documented na ACT. Taarifa ya Human Rights Watch, taarifa ya Amnesty International ukienda kwenye website ya ACT, taarifa ya ACT ndio taarifa ambayo Human Rights Watch wameitoa, ndio taarifa ambayo Amnesty International wameitoa. Tuna barua sisi za Amnesty International kutueleza kwamba katika eneo hili la Maziwa Makuu sisi ndio chama pekee ambacho kinajua kudocument human rights abuses, na ndio maana sisi peke yetu tuliweza kuwaeleza majina, umri na jinsia wa watu ambao waliathiriwa na uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi peke yetu tumedocument huku Zanzibar watu 20 waliouawa na polisi, na tunayasema hayo kila siku na hata leo tumeyasema kwenye mkutano. Sasa ni nani huyo ambaye ana uchungu zaidi yetu sisi kwa wanachama wetu ambao wameuawa? Yaani kwamba wewe unakuja msibani unalia kuliko sisi tuliofiwa, utakuwa ni mchawi tu. Sisi ndio tumefiwa, sisi ndio ambao tumedocument, sisi ndio ambao tumetaarifu, tumezitaarifu jumuiya za kimataifa. Sasa leo kwamba ni yale madhila yote, hao hao ndugu na jamaa wa watu ambao wameuawa, wameumizwa, ndio hao hao ambao wanasema hapana, ingieni serikalini. Maamuzi ya kuingia serikalini yamefanywa na wanachama, imefanywa referendum ya wanachama Zanzibar nzima kwenye kila tawi la chama, 78% wamesema ingieni serikalini. Tuna viongozi wetu sisi ambao wamepigwa, wameumizwa. Mtu mmoja hapa ameongea kuhusu Jussa, na najua hamjui Jussa, amejiongelesha tu. Jussa ilikuwa nusu afe, lakini ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema lazima tuingie serikalini ili tuweze kuaddress haya mambo. Naibu katibu mkuu wa chama chetu ametekwa siku 20, amekaa ndani. Hatukumuona mtu kiongozi wa chama kingine chochote ambacho alihangaika na sisi kuwatafuta hao viongozi wetu. Tulikuwa tunahangaika sisi, tunapita kituo cha polisi baada ya kituo cha polisi. Hii kesi inayoendelea ya mbunge wa mwenyekiti wa CHADEMA Mbowe inaeleza mambo ya Tazara, mambo ya Mbweni. Mimi nimeenda kuvamia kituo cha polisi cha Mbweni baada ya kupata taarifa kwamba Mazrui yuko pale, na wakanitishia kuniona, nikamwambia ni uweni, dunia nzima inaniona hapa, ni uweni, lakini mwenye kiongozi wetu yumo humu, mtoeni. Na Mazrui akatolewa akarudishwa Zanzibar. Sisi sio watu ambao tuna kila kitu tunachokifanya tunakitangaza. Kuna mambo ambayo hatuyasemi kwa sababu hayana maana, hayatusaidii, hayasaidii kujenga umoja, hayasaidii kujenga mshikamano. Hassan amezungumza hapo kuhusu tarehe 4 Novemba maandamano. Niambieni nani aliyekwenda kwenye maandamano? Mimi nimekwenda kwenye maandamano. Mimi nilipangiwa Vingungu nini Buguruni, nimekwenda mpaka Buguruni. Watu wanasema kwamba mlikubaliana na wenzenu msitii matokeo. Ndio, ni kweli tulikubaliana, lakini pia tulikubaliana tuende kwenye maandamano. Nitajieni nani alitokea kwenye maandamano? Tuligawana maeneo. Nitajieni nani ambaye alitokea kwenye maandamano? Lakini kuna vitu ambavyo sisi we cannot say kwa sababu sisi ni viongozi, hatuwezi kwenda kusutana barabarani. Sisi tumefunzwa kwamba kuna mambo ambayo viongozi mnayasema hadharani, kuna mambo ambayo viongozi ambayo mnayasema ndani. Kwa hiyo Kwanza, kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, licha ya kuheshimu katiba ya Zanzibar, sababu tungeamua kutoiheshimu, lakini pili ni takwa la Wazanzibari. Kuna mtu hapa amesema kwamba Wazanzibari wana ubinafsi, baadaye akaqualify akasema ni wachache. I want to challenge. Mwaka 2015 viongozi wa upinzani Zanzibar, uchaguzi umeibiwa, wamekataa kurudia uchaguzi. Hawa wakina Jussa na Mazrui wameshinda uwakilishi wa kuchaguliwa na wananchi na vyeti vya ushindi wamepewa. Wamekaa miaka 5 kwenda kwenye baraza la wawakilishi. Nimeshawahi kuuliza kwenye space ya Maria siku moja, hebu nitajieni mwanasiasa mmoja wa upinzani wa bara aliyeshinda kiti cha ubunge halafu kutokana na uchaguzi kuwa mbovu akagoma. Mwaka 2015 kulikuwa kuna tume huru ya uchaguzi, watu hawakugomea, hawakusema kwamba hawayatambui matokeo ya uchaguzi, hawakwenda bungeni. Mwaka 2010 kulikuwa na tume huru ya uchaguzi, watu hawakutamka kwamba hawakubali matokeo, hawamtambui Kikwete, waligoma kwenda bungeni. 2000 je? 95 je? Wazanzibari ndio wanasiasa pekee ambao walisema haturudi kwenye uchaguzi na to hell. Wamekaa miaka 5, watu wamechaguliwa, wameacha nafasi zao miaka 5. Tell me anyone in the United Republic of Tanzania in the mainland ambaye ameweza kufanya kitu kama hicho. Lakini watu kwa sababu wengine labda kwa sababu ni watoto, hawajui historia, mnahukumu watu tu. Yaani unawezaje kumhukumu Jussa? Unawezaje kumhukumu Nasor Ahmed Mazrui? Nasor Ahmed Mazrui ni tajiri mkubwa Zanzibar, tajiri mkubwa. Alikuwa rais wa chama cha wafanyabiashara Zanzibar. Kwa sababu ya kozi ya Zanzibar, kaacha biashara zake akaingia kwenye siasa. Leo hii amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amefilisika kwa sababu ya siasa. And he's there. He's fighting for the cause ya Wazanzibari. Mpaka leo mtu ametekwa 20 days, amekaa, ametekwa, amewekwa sehemu peke yake, amewekwa chooni 23 days. Leo kuna mtu hapa anaweza akasimama akasema kwamba hao ni wa binafsi. Lugha hizi, lugha nyepesi nyepesi hizi hazina maana yoyote. Kwa hiyo kwanza, kukubali kuingia kwenye GNU ni matakwa ya Wazanzibari na ni matakwa ambayo yanataka kujaribu tena kutatua matatizo ya Zanzibar, na hakika kwamba baadhi, inawezekana asiwe yote, na ndio maana taarifa hata kwenye hotuba ya leo tumesema mambo gani ambayo tumeyazungumzia. Tumezungumzia kuhusu tume ya maridhiano. Tume ya maridhiano ndio ambayo inafanya uchunguzi wa matukio, kuwajibisha na kadhalika. Tumezungumzia compensation kwa watu ambao wameumizwa. Nimesikia mtu hapa anasema kwamba compensation tu. Yes, watu ambao wameumizwa na madhila lazima wafanyiwe compensation. Ndio utaratibu wa duniani kote, uko hivyo, na tumeendelea kupaza sauti ya jambo hilo mpaka leo. Hatujawahi kukaa kimya kuzungumzia haki za Wazanzibari. Lingine, je, mmekubali kuhalalisha uchaguzi? Baada ya uchaguzi tulisema kwamba hatumtambui Magufuli kama rais, lakini leo hatumtambui Samia kama rais. Tumehalalisha uchaguzi, hatujahalalisha uchaguzi? Si watu wameandika barua kuomba kuonana na Samia, wameomba kuonana na nani? Si ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tumehalalisha uchaguzi, hatujahalalisha uchaguzi? Kuna vitu ambavyo yani hatupaswi hata kuvijadili kama viongozi. Tumeshatoka. Sasa hivi tunatakiwa tuangalie mbele namna gani ya kuhakikisha uchaguzi wa 2025 unakuwa huru, wa haki na unaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa unakuwa huru na wa haki na unaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. 2020 imeshapita, lazima tuangalie namna gani ambavyo tunazuia yaliyotokea 2020 kuweza kutokea. Otherwise tutajikuta kwamba ni watu ambao tunapiga mark time and nothing will happen. Sasa Kwamba tuna deal na current issues which are the results of previous policy failures. It show that its lack of stable contrary policies. Yeah, we have, sisi kama chama we have been dealing with the current issues all the time, even during Magufuli time. Nadhani everybody hapa anakubali sisi ndio chama pekee ambacho ni mahiri wa kuchambua maswala ya kisera ya nchi hii na kupendekeza nini cha kufanya. Hakuna chama, hata CCM hawatufikii, na muda wote tumekuwa tukisimama na kueleza na kutoa mapendekezo ya how to go forward. Kwa hiyo always we are like that. Now we are not, hatujiangalia hata ndani tu, tunajiangalia ndani na nje. Ndio maana hotuba yetu ya leo kuna sehemu maalum ya sera ya mambo ya nje. Hebu nitajie mara ya mwisho mmesikia chama kingine chochote kinazungumzia sera ya mambo ya nje, ni chama gani? Whether iwe CCM, iwe CUF, iwe CHADEMA, iwe UDP, iwe UPDP, iwe Chausta, iwe Chauma, iwe cha usiku, nitajieni one other party. Lakini sisi utatusikia, utatusikia mauaji yanaendelea Tigray, utatusikia, utatusikia demokrasia ya Zimbabwe, utaisikia ACT. Sudan mmesikia tumesema everywhere, Western Sahara, Palestine, that is our party. Hiyo ndio uniqueness ya chama chetu. Kila chama kina uniqueness yake. Sisi uniqueness yetu ni hiyo, ni issues based party. Ndio maana ndio chama pekee ambayo kimefanya uchambuzi wa kina kuhusu korosho na sauti yetu kuhusu korosho inaeleweka. Kuna kipindi mpaka tulikuwa tunaitwa chama cha mbaazi kwa sababu tulichambua kuhusu madhila ya mbaazi. Mmetusikia kwenye wavuvi, mmetusikia kila mahala. Hata ukiangalia approach yetu kuhusu wamachinga na approach ya vyama vingine kuhusu wamachinga ni very different. Sisi tumechambua na tumetoa majawabu, tufanyeni hivi, na tumetoa mfano wa eneo ambalo tulikuwa tunaongoza, tumefanya tofauti. Sasa sisi ni sisi pekee yetu tulikuwa tunaongoza halmashauri, vyama vingine vilikuwa viongozi halmashauri. Hebu tushindaneni, tuangalie. ACT ilikuwa inaongoza halmashauri moja, CCM ilikuwa inaongoza halmashauri kadhaa nyingi tu, CHADEMA ilikuwa inaongoza halmashauri kadhaa pia. Tuangalie kila chama kilidili vipi na swala la maeneo ya wafanyabiashara wadogo. Sisi tutaleta mfano wetu namna ambavyo tumedili nalo katika halmashauri yetu ya Kigoma, na ukienda mpaka leo is a landmark, you will see. Mtu wa CCM atuletee wao wamesolve wapi, mtu wa CHADEMA atuletee wao wamesolve wapi. That's how you unavipima vyama. Unavipima vyama kwa vigezo gani? Kwa maneno maneno tu? Unavipima vyama kutokana mlipewa kaeneo muongoze, mliongoza tofauti na wengine. Sisi tulipewa kaeneo kamoja Kigoma, halmashauri ya manispaa Kigoma, Kigoma Ujiji, na tuna mfano wa kupigiwa, tuna jambo la kupigiwa mfano. Tumesema jamani, sisi tulikuta kuna tatizo la wafanyabiashara wadogo Kigoma na tulitatua namna hii, na tumelieleza leo kwenye hotuba yetu. Wengine nao pia waseme hivyo, sio mambo ya kusubiri sisi wa jamaa kuna kitu mnakuwa reactionaries, tunasubiri kitu kifanyike ndio wengine mna react. Ah, tuonyesheni wapi mmefanya nini, and that's what we did. Kwamba ACT haina nguvu Zanzibar baada ya Maalim, yani hata sielewi. Sasa huyu mtu amepima nini? Kigezo gani kimetumika? Utafiti gani ambao umefanyika? Na nani kawaambia kwamba wana kule Zanzibar the cause ni Maalim, kwa baada ya Maalim kuondoka kozi haipo. Yani mwangalieni tu Konde is a very good example kwa sababu ni the most of the last 25 years ndio eneo ambalo tunaweza kusema uchaguzi was the freest and fairest. Angalia pasenti ya kura ambazo tumepata, ndo utajua kwamba ACT ina nguvu au haina nguvu Zanzibar. ACT ina nguvu Zanzibar kama vile ambavyo Mwalimu ameacha, na inawezekana ikawa zaidi ya pale, kwa sababu wana viongozi wetu wa Zanzibar wanafanya kazi kubwa sana. Huwezi kutoka mtu na blanket statement kwamba ACT haina nguvu Zanzibar. Kitu kama hukijui, hukijui. Kutokujua kitu haina maana kwamba hakipo. Nendeni Zanzibar mkatazame, nani atakwambia kwamba ACT sasa chama gani kimepata nguvu? CCM au Chauma au CUF? Sisi ndio chama kikubwa zaidi Zanzibar kwa idadi ya wanachama. Tuna wanachama wengi zaidi kuliko wanachama wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. In a free and fair election Zanzibar, CCM haiwezi kupata hata asilimia 30 ya kura. In a free and fair election ikiitwa Zanzibar.
Kwa hiyo hizi maneno maneno hizi za juujuu hizi achaneni nazo. Wasomi, unaweza kuta mtu ambaye ameongea hivyo ana degree alafu anaongea simple statement like that. We cannot go on like that. Toa evidence. Kuna utafiti umefanyika, performance ACT imeshuka chini. Huna evidence, huna utafiti, huna kigezo. Sasa tu Maalim. Sasa sawa, nyinyi mnalaumu ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ya umoja wa kitaifa ambayo aliyetuingiza ni Maalim. Alafu sasa hivi mnasema Maalim amekufa, ACT imetetereka. Hamuoni kama ni contradiction? Huyo Maalim kwa kutuingiza sisi kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, si angekuwa very unpopular Zanzibar? How come sasa yeye kufa chama kianguke? These are contradictions. Achaneni na hivi vitu vya kienyeji yenyeji ambavyo havina maana yoyote, kwamba katiba sio kipaumbele cha ACT. Kasema nani? Naomba mtu hapa tuletee evidence ya kauli yoyote ya kiongozi wa ACT, kiongozi yoyote ACT ambaye amesema kuwa katiba siyo kipaumbele. Naomba mtu yoyote atuletee, maana sije kuwa ni kwamba kuna kakundi ka watu kanataka katiba ionekane ni kipaumbele cha wengine na sio kipaumbele cha wengine, sababu utasema katiba sio kipaumbele cha ACT. Mwenyekiti wa ACT, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize.
Samahani mheshimiwa, nataka nikuulize kitu kimoja.
Tuletee hapa evidence. Mwenyekiti wa ACT kasema katiba sio kipaumbele cha ACT, katiba mpya sio kipaumbele cha ACT. Ah, okay. Kiongozi wa ACT kasema katiba mpya sio kipaumbele cha ACT. Toka wedha ndani ya upande kule wa Zanzibar, someni hotuba ya Maalim siku amekula kiapo kuwa makamu wa kwanza wa rais, kazungumzia umuhimu wa katiba mpya. Someni hotuba zote ambazo mimi nimezitoa kwenye vikao vya chama, resolution yetu katiba mpya ni lazima. Sasa labda tukubaliane kwamba tuna approaches tofauti, labda mnataka na sisi tufanye makongamano kama wengine. Sisi hatuamini katika njia moja, sisi tunaamini kwenye one struggle many fronts. Wenzetu wameamua kuchukua ruti ya makongamano, tuwaunge mkono huko kwenye makongamano. Ndio maana mkiona watu wakikamatwa wa CHADEMA kwenye makongamano, tunakuwa mstari wa mbele kutoa statement kuwatetea, sababu hiyo ndo ruti ambayo CHADEMA imeichukua na sisi tunaiunga mkono. Lakini kwa sababu wenzetu wameichukua hiyo ruti, tunawasapoti waifanye hiyo. Sisi tuna ruti zingine na tunasema, tunajadili, tunaandika. Mimi nimeongea, katibu mkuu ameongea, mwenyekiti wa chama acting mwenyekiti wa chama ameongea, resolution za vikao, kamati kuu ya chama, kikao cha halmashauri kuu ya chama, resolution zake zinatoka kesho. Tumemaliza sasa hivi saa 4 usiku. Wote tunasema katiba mpya ni kipaumbele. Nani huyo aliyesema katiba mpya sio kipaumbele cha ACT? Sisi viongozi tunasema ni kipaumbele. Nani kasema sio kipaumbele cha ACT? Mwisho kabisa, ili niwape nafasi wengine, na hili ni la moderator. Moderator anasema kwamba kuna bifu kati ya ACT na CHADEMA. Mimi nashangaa, naomba mtuonyeshe popote ambapo kiongozi yoyote wa ACT ameituhumu CHADEMA. Sisi hatuamini katika vyama vya upinzani kutuhumiana. Sisi tunaamini katika vyama vya upinzani kufanya kazi pamoja, hata kama approach ni tofauti, lakini lengo liwe ni moja. Ndio maana sisi muda wote tukiona mwenzetu yoyote, iwe ni NCCR iwe ni CHADEMA, wanaonewa, utatuona sisi tuko mbele. Ndio maana muda wote mimi nikiwa na nafasi, niko Dar es Salaam, lazima niende kwenye kesi ya Freeman Mbowe au kesi ya kiongozi yoyote wa upinzani ambaye itakuwa inaendelea. Muda wote taenda magerezani kuwaona wale ambao wanakamatwa na kadhalika. I want to give a challenge here. Kwa muda wa miaka 2 toka 2018 mpaka 2020 nilikuwa nina kesi ya uchochezi mahakama ya Kisutu. Nataka mtu mmoja atafute picha ya kiongozi yeyote wa CHADEMA ambaye alikuja Kwenye kesi yangu, mmoja tu, na akileta picha moja, mimi nitaleta picha 1,000 za viongozi wa ACT ambao wameenda kwenye kesi za CHADEMA. Sasa hapo ndo mtaona kuna mmoja ana ukorofi na mwingine. Sisi hatuna ukorofi na mtu, hatuna. Sisi we want to work together. Sisi sio lazima tuwe na njia moja, tunaweza kuwa na njia tu, lakini we want to work together. Ndio maana huioni ACT ikiishutumu CHADEMA, na mkiwaona vijana wa ACT wanarudisha madongo, wana react kwa kuwa wao wamechokozwa, lakini huwezi kuona hata siku moja ACT ni chanzo ama cha kiongozi wa ACT kumsema kiongozi wa CHADEMA au kiongozi mwanachama wa ACT kuanzisha ugomvi na mwanachama wa CHADEMA. Na hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi vinaniumiza sana, kwa sababu tunaipa faida CCM. CCM ndio inafurahi inapoona sisi tunashutumiana, inapoona sisi tunagombana. Yaani unaona kiongozi wa kitaifa wa CHADEMA anaitukana ACT kwa kuingia kwenye Government of National Unity Zanzibar. Hivi akijizuia asiitukane anapoteza nini? Kinaharibika nini? Lakini anaposema maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu anatengeneza nafasi ya CCM kufurahi. It's simple. Kwa hiyo the first thing, moderator, wala huhitaji kutuita sijui viongozi wa sisi ACT hatuna shida na hujawahi kutuona sisi tunashutumu chochote kwa yoyote, na hata tukiulizwa mambo tunasema approach hiyo ni sahihi. Sisi baada ya uchaguzi tuliamua viongozi wote, hakuna kuondoka, tutapambana ndani ya nchi. CHADEMA wakaamua wanaondoka, wanakwenda exile, na tukawasupport, tukasema it is part of the struggle, lakini sisi hatuondoki, tutabaki, we will fight inside na wenzetu tutawasupport from outside. That's how we did it. Hujatusikia tunasema waoga hao wamekimbia, mbona hawarudi? Hatuwezi, kwa sababu tunaelewa ni part of the struggle. Kwa nini iwe tabu sasa? Wazanzibari wameamua kusolve matatizo yao. Mimi nachokiona ni kwamba Watanganyika hawapendi Wazanzibari wawe wamoja. Kwa kuna watu wanajivika koti la kusema eti wanawatetea Wazanzibari, kumbe ni uongo. Wanataka Zanzibar damu iendelee kumwagika kwa sababu tu ya kutotaka Zanzibar itulie, na hiyo ni hulka ya Watanganyika kwa kiwango kikubwa sana. We never care about Zanzibar. We never care about Zanzibar. Lini, kwa nini leo tuonekane kwamba sisi ndio tunaipenda sana Zanzibar? Wazanzibari watasolve matatizo yao wenyewe kwa njia zao wenyewe. Walienda kwenye struggle, waliuawa, wakaenda kwenye mazungumzo, wakabadilisha katiba yao ikawa na Government of National Unity, na kuna Watanganyika walienda ndani ya bunge, wengine wa upinzani, wakaitukana Zanzibar kwamba imevunja katiba ya muungano kwa mabadiliko yale ya katiba, na wala msidhani kwamba watu tumesahau. Waliitukana viongozi wa upinzani wakati ule wa Zanzibar, akiwemo Maalim Seif kwa mwafaka ule wa 2010, maridhiano ya 2010, kwa sababu kuna watu they don't want to see Zanzibar stable. I think we have to let Zanzibaris do their own things. Aika, asante, nashukuru sana. Naombeni radhi, sisi tuko kwenye vikao toka jana, vikao vinaisha usiku, lakini tumeona ni muhimu tuingie kwenye mjadala huu kwa sababu mmetupa heshima ya kujadili hotuba yetu. Sisi tumefurahi, mmetukuza zaidi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Zitto, usije ukaondoka tafadhali, usije ukaondoka kwa sababu nataka niweke sawa jambo hapo. Sasa sijui umemtaja moderator gani, pengine ni mimi na
Ana Haika,
ni Aika eh? Ah.
kama kuna jambo nataka kuweka sawa, liweke sawa.
No, nilikuwa nataka
Ni mjadala. Mimi napenda mijadala bana, mimi sikimbii mijadala bana, na napenda mijadala ambayo hata kama kundi zima, mimi natoka Kigoma naingia Dar es Salaam behewa la third class na bishana mpaka Kigoma, sikimbii mijadala.
sawa, sawa,
Kwa hiyo tuendelee kujadili.
Sawa, nilitaka kusema kweli inaweza isiwe necessarily viongozi, inaweza isiwe Kwamba ni viongozi wa ACT na CHADEMA ndio wenye quote unquote beef, lakini you have to agree with me nikisema kwamba there is a certain level of mistrust baina yenu ambayo mimi kwa mtazamo wangu naiona si afya. Na inaweza isiwe kwa viongozi, lakini kwa wanachama wenu, kwa vijana wenu, na hiki si kitu ambacho ni siri, ni kitu ambacho tunakiona, tuko mitandaoni tunaona watu wakijibishana sometime kwa mambo ambayo ni unanielewa, ambayo unawaza haya mambo wala hawakupaswa kukinzana hawa watu na and I very much appreciate the fact that hata wewe umeonyesha kusikitishwa na hiyo hali nikirifaa hotuba yako. Kwa hiyo kunaweza kusiwepo na beef as we understand it, lakini kuna a certain level of mistrust ambayo mimi kusema kweli, niwe tu mkweli, sitaki kusema uongo, mimi inanipa hofu fulani, inanipa mashaka na inanijaza wasiwasi kwa kiasi fulani, na ningependa kuona kwamba unajua, hata kama hatukubaliani, hata kama sikubaliani na approach ambayo X anaitumia, lazima tu maintain some sort of respectability. Unaelewa kwamba okay, I don't agree with your approach but I understand and you know I respect it. Okay, let's move forward. Na wala sisemi kwamba tusikosoane. Mimi kusema kweli ni moja kati ya watu ambao siamini katika kukosekana kwa ukosoaji. Naweza nikakosoa ACT, naweza nikakosoa CHADEMA, naweza nikakosoa CCM, lakini unajua kuna level fulani ya criticism inaenda, unajua kabisa hii ni imejikita kwenye msingi wa nia ovu, unaelewa? Hapa hakuna nia njema, hapa hakuna nia nzuri. Sasa sijui how, I don't know how you are going to address that, but the fact that wewe mwenyewe unakiri kwamba kuna hali ambayo si nzuri kati ya vijana wenu wa ACT na vijana wa CHADEMA. Niliposoma hotuba yako nilifarijika kwa kiasi fulani, akasema okay, kumbe hiki kitu hakinipi hofu mimi tu peke yangu, hata kiongozi wa chama anaiona hii hali na anaiona kwa mwelekeo ambao mimi pia naiona hii hali. Kwa hiyo nitaka niseme hilo pia. Asante sana mheshimiwa.
Asante Khalifa, asante Khalifa.
Ndio,
I would like to react to that.
okay.
Kwanza naumizwa sana mimi nikiona wanaharakati wa upinzani wa vyama hivi viwili na hata na wengine wakiwa wanarushiana maneno, naumizwa sana sana. Lakini Khalifa, ni muhimu sana kuwa very careful ili kuavoid blaming the victim. Mimi na kuchallenge, fanya utafiti mdogo hata wa tweets. Chukua prominent figures wa ACT on Twitter na prominent figures tena wanachama wa kawaida, wala sio viongozi wa kitaifa, prominent figures wa CHADEMA on Twitter, halafu analyze uone victim ni nani, sababu it is very important ku avoid to blame the victim. Sisi personally, na nimesema hapa, nimewapa mfano, tuchukue tu, mimi nilikuwa na kesi, nionyesheni kiongozi wa CHADEMA alikuja kwenye kesi yangu. Mtu akinipa mfano mmoja, mimi nitampa mifano 1,000 yes, mimi na viongozi wenzangu wa ACT tunaposhow solidarity wenzetu wanapokuwa kwenye matatizo. How many times mimi nimefunga safari on my own cost kwenda kumwona Tundu Lissu alipokuwa ameumizwa. Na kwangu mimi kama kiongozi, when I do that it's not just about me, it's showing our followers kwamba guys, we are together, we are in solidarity. Sasa iweje ukute a prominent person wa CHADEMA Anamtukana kiongozi wa ACT online, halafu unataka kiongozi mwanachama wa ACT kama Ndolezi asijibu au mwenyekiti wa vijana Nondo asimjibu, kwa sababu inakuwa sasa haiwezekani. We are protecting our leaders, that's it. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kabisa, hii kwanza ni mambo ya hovyo, ni mambo ya kijinga, ni mambo ya kishamba kugombana gombana namna hiyo. Mimi nakubaliana na ukosoaji, na kuna ukosoaji ambao viongozi mtaufanya wenyewe ndani, kuna ukosoaji ambao mnaweza mkakosoana publicly. That's why you are different parties. Kama msingekuwa mnaweza kukosoana publicly, why are you in different parties? Why are you not breaking your parties na kuform one party? Kwa mimi I agree with you, lakini sisi upande wetu I think, na wewe ni mtafiti, hebu fanya utafiti wa hili jambo ulione, usinung'unike tu, usiishie kunung'unika. Una chombo cha kuonyesha balanced objectively. Jamani, nimeobserve hili jambo kwa miezi 6 na nimeona hivi objectively, nimeona hivi, nani mwanzisha vagi, nani anakuja kujibu vagi, nani mtuliza vagi na nini, namna gani ya kuweza kuresolve mambo hayo. Mimi naumizwa sana napoona watu wa upinzani, lakini it seems Khalifa, ndivyo tulivyo Watanzania, tunapenda tu kujisahaulisha sisi watu. Mfano mzuri sana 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 ni mfano wa Kigogo. When Kigogo was on the top attacking ACT, who were celebrating? Who were celebrating? Now Kigogo is turning on the same people ambao walikuwa wanawasupport. Umewahi kuona sisi tuna celebrate? This is a very simple example and it shows you kwamba sisi Watanzania ni watu wajinga wajinga, yaani tuna vitu vya kijingajinga tunapenda kuvishabikia visivyokuwa na maana, whether in political parties or even in normal life. We just have to avoid it. We have to focus. We have to see kwamba target yetu ni hii, hapa ndio tunataka kufika, hawa wanapita hivi, hawa wanapita hivi, lakini tufike kule ambako tunataka kufika, and that's what I believe. Hiyo mistrust na nini ipo, ni normal, historia zetu zinaonyesha hivyo, lakini kama mnaweza mkamanage, unajua kwamba hivi hivi, lakini mna manage tu. These are the things that can be managed. Huwezi kusema kwamba tu wote, unajua politics is not a love affair. It's not emotional. It is something that you do. It's about power. Kwa hiyo you sometimes hawa wenzetu bana nje yao si hatukubaliana nao, lakini tunakubaliana nao kwenye hii, tutafanya nao hili. And that's how you move forward, you work forward, you work and you achieve the results of what you want. Lakini nashukuru kwa observation na Khalifa tunao aliniambia nisiondoke. Mi naomba kama kuna mwingine ana swali aniulize ili niweze kuondoka.
Alhabib Khalifa amenta Alhabib Khalifa ametapeta kumsapoti Sheikh Zuberi hapo Zitto. That between ACT and CHADEMA they are very very good people. I mean they've got a very good I mean they agree each other in many discussions, na hasa ilivyokuja ile statement yangu kuwa maanake kwa nini ACT walimsapoti Tundu Lissu kuwa candidate of Tanzania rather than Membe. Ile inaonyesha kuwa ACT they have really made a big experiment to see who and who is the right person for to rule Tanzania, to be the president of Tanzania. But I really ndio maana nikampenda Alhabib Zuberi na marehemu Maalim Seif in the way they were reconciling with Tundu Lissu. Of course unajua hawa ni ndugu, Tanzania ni ndugu, maanake ni brothers and sisters and cousins. Kwa hivyo lazima kutakuwa na kunana mgongo hivi na nini, lakini I don't see a big problem, a big trouble between ACT and CHADEMA. Well, there are some people who try to find out the loopholes and this and this. Maana ni tunawaita mafatani antagonist kutaka kugombanisha, and we follow those people. Personally, I follow those people personally as a politician ambao nimekuwa trained outside Tanzania. I really follow most of the politicians. There are a lot of antagonists, tena wanatumwa hasa, and I know by names, sitaki kutaja, lakini siku ambayo nitaonana na Zuberi, Alhabib Zuberi somewhere outside, nitampa names. We are really very concerned kwa there are certain antagonists ambao wanaleta vichukuchukuchukuchuku na kutekenya tekenya, but I don't see a big problem between ACT and CHADEMA, and that is what I'm happy about that, and that is why in my statement I asked why is Mr. Zuberi, nitaka anitajie kwa nini wakamchagua Tundu Lissu kuwa president candidate and not by themselves to go to. Ndio maana kama nataka afafanue. I wanted him to analyze that, lakini ka analyze. I think thank you very much, Mr. Kabwe, Mr. Al Habib Zuberi. Thank you very much for answering my question in direct way. Nimependa sana, lakini tunakwambia tu kwa there are a lot of it and we are following them. So don't worry, we are not sleeping despite that we are outside Tanzania. Thank you very much. Sorry to disturb you, to interfere the discussion, but the discussion was very good for me. Asanteni.
Ezekiel, karibu.
Asante Aika, asante Zitto for your response on the questions. It was quite interesting. Kwanza niseme tu mwanzo nilisema kwamba I applaud you for lack of tunaita zile shout denunciation katika siasa za Tanzania. That was commendable. Nimesikiliza for one hour speech yako. Na niliuliza tu swali langu on purpose kuhusu ile nilikuwa najaribu kusikiliza kama nitaona upya wa ACT Wazalendo political dispensation yake mpya, kwamba what is so special about ACT as a political front ya Kitanzania, ama kama sio tu ina react katika yale mambo ambayo CCM imekuwa inafanya hovyo hovyo na haina ajenda mpya zaidi ya kuwa tu reactionary kama zingine. Hilo sikulipata. Kwa hiyo mimi bado ningependa kuniambie ACT Wazalendo political dispensation yake upya inavyoenda mbele ni ipi hasa, ama ni kujaribu tu kusemea CCM yale madudu yake ambayo ikicorrect basi maybe ACT then will go away. Ningependa sana kujua hilo, asante.
Aika,
Mheshimiwa Zitto, karibu.
hili swali linahitaji mjadala. Kwa hiyo Ezekiel afanye utaratibu, itafutwe siku, ifunguliwe room tujadili, lakini asitusubject that sisi peke yetu, na watafute na wengine pia kwa mida yao. I think tunahitaji kwa sababu tuna vyama 19 Tanzania ambavyo ni vyama unaweza kusema vyama vina structures na nini, ni CCM, Chadema, ACT, CUF, NCCR Mageuzi mostly. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kutazama kila chama mrengo wake nini, mwelekeo wake wa kisiasa ni nini, yani political orientation ya kila chama. Of course ni rahisi, na Ezekiel bahati nzuri ni mtu exposed, anaweza akajua kwamba Unaweza ukavidefine vyama vya Kitanzania kutokana na mahusiano yake na jumuiya ya kimataifa. Yaani kwa mfano CCM ni memba wa Socialist International, kwa hiyo utaweza kuidefine CCM based on the former communist parties. Communist Party of China, ZANU ya Zambia, ya Zimbabwe, UNIP ya Zambia, SWAPO, Social Democratic Party ya Ujerumani kidogo, Labour Party ya Uingereza kidogo, na Liberal Party ya Canada kidogo. Lakini ukiangalia CHADEMA utaangalia international connection zake ni Conservative Party ya Uingereza, Republican Party ya Marekani, Conservative Party ya Canada na hata mwenyekiti sasa hivi wa president wa Liberal International ni former prime minister wa Canada, Christian Democrats wa Ujerumani. Kwa unaweza ukaona kwamba hawa ni center right au right of the center, yani mrengo wa kati kulia. Ukituangalia sisi as we started, na ni muhimu kuinsist hilo kwamba as we started tulianza kama a left wing party, yani kwenye Leba unaweza kusema CCM ni ya Blair, sisi ni wa Jeremy Corbyn au kama Ujerumani na ndugu yangu Lema yuko hapa, I mean, samahani, Canada, ndugu yangu Lema yuko hapa, yuko Canada, ni kama NDP ya Canada au ni Die Linke ya Ujerumani, ni really left parties. Lakini tukaungana na watu waliokuwa CUF ambao ni chama cha kati cha mrengo wa kati, Liberal Party. Kwa hiyo ni kama tupo kwenye kujitafuta hivi sasa ili kuweza kuaccommodate the liberal policies za wanachama wetu wengi ambao walikuwa CUF na left wing policies za wanachama wetu hasa wa bara ambao ni origin ACT. Kwa hiyo unaona tunakuja katikati, lakini katikati ya kushoto ndo utatuona pamoja na UPND ya Zambia, sijui utatuona na MDC Alliance ya Zimbabwe na internationally tunajitafuta. Sasa ni vitu ambavyo hatuna mijadala hiyo hapa nchini, kwa sababu what does it mean kuwa center right? Huyu Hassan yuko Uingereza, yeye ni alikuwa mwanachama wa CUF lakini anapigia kura Leba. Huyu Hassan hapigii Liberal. Kwa hiyo ukiwa nchi za wenzetu hizo Canada, Uingereza, you see clearly the policy differences.
Kwa hiyo huyo yaani eti mwanamke yeye ndo ananisaidia mimi. Yaani wanafunzi
Ukiwa nchi zetu very difficult
yeye ndo anaandika yeye andiko. Yaani.
kutoa hiyo tafsiri. Kwa mimi kama mshauri Ezekiel, tuwe na mjadala wa kuhusu hilo ili tuone na mnaweza kama mkaanalyze ilani za vyama na matamko ya viongozi wa vyama ili kuweza kupata the nini orientation ya ACT. What's the difference between ACT na CHADEMA, between ACT na CCM, between ACT na CUF, between ACT na NCCR na kadhalika. Kwa hiyo mimi ningependa kuwe na mjadala, mnaweza mkaichukua hii kama challenge kabisa, yani mkatuita au mkaita wenezi wa vyama vyote hivi na kwamba what is your stand on climate change, what is your stand on social security issues, what is your stand on privatization, what is your stand on. Ukisha majibu hayo utaweza kutofautisha kujua ACT msimamo wao huu, CHADEMA msimamo huu, CUF msimamo huu, nani msimamo huu. Kwa Ezekiel, I did not want to answer directly, lakini ningefurahi kama unge take that challenge, tukawa na mjadala, hata kama itakuwa ni chama kimoja kimoja, na mimi I'll provide my time for that, kwa sababu ni mjadala muhimu ili kuweza kujua tofauti za hivi vyama. Kuna watu ambao ni wanachama wa hivi vyama hata hawajui sera zao. Ndio maana ni rahisi sana unaona mtu ambaye alikuwa CHADEMA ghafla yuko CCM, Au ACT ghafla yuko CCM, au CCM kaenda CHADEMA. Yani kama yani sisi Tanzania yani tunajiendea endea tu, lakini ni muhimu tuwe na huo mjadala. Asante sana.